Haujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, ikiwa leo ni Ijumaa. Kama ilivyo kawaida kwa siku za Ijumaa tunakuwa hapa kwa takribani saa moja, na sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wachambuzi wangu Rashidi Hamisi, lakini pia Michael Johnson Nguli. Mko salama?
Hapo fresh kaka.
Tuko salama, tuko vizuri.
Mko vizuri kabisa?
Ndio.
Ni jambo la kufurahisha kwamba Rashidi mwenzako ameweza kuiaga ile timu ambayo Ally Kamwe ndio meneja, timu ya Makapela.
Bwana Rashidi Boy kaoa, Rashidi Mwarabu, na taarifa ikufikie na wengine wengi. Rashidi anahama Buguruni.
Anahama. Nguli wewe vipi?
Ehe.
Yaani mimi ni
Bado upo upo sana au inakuwaje?
sasa sijaelewa kwenye, yaani mjadala uko kwenye kuoa au kwenye kuhama Buguruni?
Kwenye kuoa.
Ameoa na mke wake amemwambia moja kati ya masharti ambayo amempa ili amuoe ni kuhama Buguruni.
Kwa hiyo umekuwa msemaji wa familia ya Rashid Seif, si ndio?
Moja kati ya masharti ambayo Rashid Seif alipewa na mkewe ni kuhama Buguruni ndio ndoa ifanyike.
Wachambuzi wangu hao Rashidi Hamisi, lakini pia Michael Johnson Nguli, tutakuwa nao kuweza kufahamu mambo mbalimbali ambayo yamejiri hapa katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Lakini moja kwa moja tukianza kuangazia yale ambayo yamejiri jioni ya leo, ni kwamba timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuwakosa wachezaji wawili wakati huu wa kuelekea mchezo dhidi ya Uganda.
Timu iliripoti on tarehe 21 tuliingia kambini na wachezaji wote walioitwa waliripoti kambini, na wakati timu inaitwa kambini, asilimia kubwa ya wachezaji wote walikuwa wako vizuri, ukiconsider uliyemmention kwa uliyemtaja hapo ambaye alikuwa ametokea Azam, alikuja tayari amekuwa na jeraha la msuli, kitaaluma sisi tunaita muscle stiffness. Alikuja nayo na alianza kupatiwa matibabu akiwa kwenye timu yake na alikuwa anaendelea vizuri, lakini alipofika kwenye timu yetu vile vile, as usual, kama kawaida tulimuevaluate na kweli tukaona kuna umuhimu wa kumpa muda zaidi ili aweze kupona vizuri zaidi, na right now anaendelea na individual treatment with the individual therapist. Vile vile tulikuwa na Shomari Kapombe, sorry for the mentioning of the name, alikuwa Simba, alikuwa na injury yake, na hiyo injury ni old injury ya zamani na tumeona, lakini kwenye klabu yake alikuwa anatumika. Lakini kama kawaida timu ya taifa tunakuwa na tahadhari kubwa, tahadhari ya kumlinda mchezaji ili aweze kucheza muda mrefu. Ingawa tunamhitaji kupigania taifa, lakini interest ya mchezaji kwanza tunaiweka mbele. Tunaona wachezaji wengi career zao zinakuwa fupi kwa sababu not proper treatment, wasipatiwe muda wa kutosha wa kurecover. Naye tukaona during the time alifika akaanza kufanya exercise na sisi, lakini wakati anafanya exercise na sisi tukagundua bado hajapona vizuri. Kwa hiyo kwa kesi yake yeye tulikuwa tuna option ya kuendelea naye, lakini tulimpa option ya kae tuendelee kumtibu au arudi kwenye klabu yake. Aka opt kurudi kwenye klabu yake.
Ni daktari huyo wa timu ya taifa ya Tanzania Lusubino Kisongo akiweza kuzungumzia hali ya kikosi kwa ujumla, lakini wachezaji wawili ambao watakosekana katika mchezo wa mkondo wa kwanza ambao utapigwa siku ya Jumapili kwa Mkapa na kuoneshwa mubashara kupitia Azam TV. Nikija kwako Rashidi pamoja na Nguli, kuelekea katika mchezo huu wachezaji wawili wanakosekana, lakini ni wazi kwamba bado kocha Kim ana uwanda mpana kuweza kuchagua wachezaji ambao atawatumia katika mchezo dhidi ya Uganda.
Ni nafasi kwa wengine waliobaki na wao kuweza kupata nafasi ya kucheza kwa sababu hakuna namna. Ameeleza hapo daktari wa timu kwamba hawako vizuri wachezaji wana ili kuokoa vipaji vyao ili kuwafanya kari yao ikawa ndefu zaidi. Ni vizuri wakatibiwa wakapona kabisa. Kuna wakati mchezaji anaweza akalazimishwa kucheza, atacheza na ataperform vizuri, lakini kiafya inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo nafikiri uamuzi uliofanyika ni uamuzi wa kwa manufaa ya mchezaji zaidi, kwa sababu akae, atibiwe, apone, kesho kesho kutwa ataendelea kutumika vizuri. Kwa hiyo nafikiri ni uamuzi sahihi, lakini pia ni nafasi sasa kwa hao ambao watapewa nafasi ya kucheza kuonyesha kwamba kwa nini nao wenyewe pia wako kwenye timu ya taifa, ingawa si kwamba ni machaguo ya kwanza.
Nikija kwako Rashidi, tukijaribu kutazama mchezo huu wa siku ya Jumapili, tunawaona kwamba Uganda the Cranes katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Zanzibar Heroes walipoteza kwa bao 1-0. Hii tuichukue kwa tahadhari ipi?
Nafikiri kwenye ukanda huu wa CECAFA, unapozungumzia timu za taifa, nafikiri Haina mashaka hata kidogo kwamba Uganda ameziacha timu nyingi za ukanda huu kwa maana ya ubora waliokuwa nao, lakini kwa hii miaka ya karibuni in terms of clubs nafikiri Tanzania tumekuwa tuko bora sana kwenye huu ukanda wa CECAFA. Inawezekana ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao umefanyika kwenye vilabu vya Tanzania. Tumekuwa tukisajili wachezaji nje na ndani, kwa maana yake unaongeza ubora wa wachezaji wa ndani. Kwa hiyo
Na hiyo ni kutokana na mapesa yaliyowekwa na Azam TV, lakini pia NBC, benki ya NBC.
yes. Yeah, kwa hiyo hiyo pia inaongeza ushindani kwenye vipaji vya wachezaji wa Tanzania. Na bahati nzuri mashindano tunayoelekea ni mashindano ambayo yanahusiana na wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani. Kwa hiyo unaweza ukasema hatuna mashaka kwa ubora wa wachezaji ambao tumekuwa nao, lakini historia ya Uganda dhidi ya Tanzania, Uganda wamekuwa favorite zaidi, na hata kwenye qualification ya kuelekea CHAN Tanzania kama
Wamekosa mara moja
tutafuzu hii manake itakuwa ni mara yetu ya tatu, lakini Uganda tayari washa pia huko mara sita, sio? Kwa hiyo unaona wana uzoefu wa kujitosheleza, na bahati nzuri au bahati mbaya sana kwetu hatukuanza maandalizi mapema, lakini lucky enough inaweza ikatujitosheleza kwa sababu ya ubora ya aina ya wachezaji ambao wameitwa, kwa sababu wana kiwango kizuri cha kushindana, tofauti na Uganda ambao wameanza preparation mapema sana. Manake walishaamini kabla ya leo kukutana na Tanzania, waliamini Tanzania atashinda dhidi ya Somalia. Kwa maandalizi yao yalianza kabla Tanzania hajaanza kucheza na Somalia, wakiamini Tanzania ata qualify hapo.
Tangu mwezi wa 7 tarehe 25.
Kwa hiyo yes, mimi naamini kwenye benchi la ufundi la timu ya taifa ya Tanzania hawawezi kuidharau hii mechi hata kidogo, kwa sababu historia haiko upande wetu. Lakini siku zote wanasema historia ipo kwa sababu ya kuvunjwa, na mpira wa miguu ni mchezo wa maandalizi. Kadri namna ambavyo wanafanya maandalizi ndio namna ambavyo ina determine results ambayo utaenda kuipata.
Na ni wachambuzi yangu hawa wakizungumzia mchezo ambao unakwenda kupigwa, itakuwa ni Agosti 28 pale kwa Mkapa na kuonyeshwa mubashara kupitia Azam TV. Mdau mkubwa wa soka hapa nchini Azim Dewji amesema mchezo wa Tanzania na Uganda ni mchezo mgumu, kwani Uganda hawajawahi kuwa rahisi, hivyo Stars inapaswa kuwa makini kuhakikisha inapata ushindi kwenye mchezo wa kwanza utakaopigwa hapa nyumbani.
Uganda ni timu nzuri, lakini naamini vile vile sisi ni wazuri vile vile. Ni kitu cha unajua mpira huwa kila siku nafikiriaga ni 60% uwanjani, 40% unatafuta ushindi nje ya uwanja. Nje ya uwanja haina maana kwamba mtu anazungumza na refa, hapana. Namna ya kisaikolojia kuwapika wachezaji, unaona. Kwa hiyo wanatakiwa wawe kuwe na msukumo kwa wachezaji, usiwe pressure, lakini umuoneshe umuhimu wake ni nini, unaona. Kwa hiyo naamini kwamba timu ni nzuri, tunaweza Mungu akijalia tunaweza tukafanikiwa, lakini wachezaji wetu wajue kwamba hii mechi ni muhimu sana na itawapa nafasi wao, licha ya kutupatia heshima, lakini wao vile vile wataweza kuonekana wakati wanapocheza wa hayo mashindano. Sisi wachezaji wa bara tusichukulie kwamba kama wamefungwa na Zanzibar basi na sisi tunafungwa, wasichukulie kabisa, inaweza kawa ni kamtego. Na mimi nilishangaa walikubali kucheza na Zanzibar, wakati unapokaribia mechi huwa huoneshi meno zako. Sasa unapokuja kuonesha meno hapa hapa nyumbani, maana Zanzibar ni sehemu ya Tanzania. Kwa hiyo labda kutakuwa na jambo ambalo wale wametaka sisi tu danganyike kwamba sio timu nzuri, lakini ni wazuri.
Shabiki wa timu za taifa za Tanzania ambaye ni raia wa Uingereza Nick Reynolds maarufu kama Bongozozo ameandaa tuzo kwa mchezaji atakayefanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Uganda, ikiwa kama motisha ya kuhakikisha timu inapata ushindi kwenye mchezo wa kwanza utakaopigwa hapa nyumbani.
Sema nimekuja na tuzo mbili. Moja nilimtengenezea Coach Kim kwa kuwa yani nimeridhika sana alivyofanya, yani tangu miaka mingi amekaa na timu ya Tanzania ya watoto, miaka nenda rudi, unaona. Kwa hiyo niliona kwamba basi apate sifa, apate tuzo, maanake mwaka uliopita nilivyoshinda mhamasishaji bora, Tuzo za TFF, yani nikasikia raha sana, yani nikasikia kwamba kumbe watu wananipenda. Kwa ngoja basi nije na tuzo ya coach nilimpa leo, lakini vile vile nilitengeneza tuzo tano, inaitwa mchezaji noma. Unaona, hata tuzo lenyewe yani mchezaji ana sura nzito hivi, yani kama anajituma sana. Kwa hiyo pale kwenye mechi za walemavu niligawa moja, kwenye shindano langu la Pemba niligawa moja. Kwa Jumapili nimeonyesha, nilisema nitagawa Jumapili kwa mchezaji bora, mchezaji noma, yani yule ambaye hakati tamaa, yani anajituma muda wote. Na katika hizo tuzo nilichofanya zaidi ni kwamba nimeweka na hela kiasi fulani, sio mamilioni, lakini sio buku na jeru.
Tumesikia kile ambacho Bongo Zozo ameweza kukizungumza, tuzo ya kocha Kim ameshaitoa, lakini kuna tuzo ya mchezaji noma ambayo nayo pia ataenda kuitoa. Lakini pia tumemsikiliza Azim Dewji miongoni mwa vitu alivyovizungumza kwamba yawezekana Uganda walikuwa na mpango nyuma ya pazia kwa kukubali kucheza na Zanzibar Heroes na hata kupoteza kwa bao 1-0.
I'm not sure kama anaweza kuwa na mpango. Unajua, sema kitu kizuri ambacho wamekifanya Uganda, nimekwambia hapo awali kwamba walianza maandalizi mapema ya kuikabili Tanzania, na bahati nzuri wao wamepata mechi ya kirafiki kwenye ardhi ya Tanzania. Hali ya hewa ya Zanzibar na hali ya hewa ya Dar es Salaam zinafanana sana, kwa hiyo unaona kuna advantage tayari washaiadapt kutoka kwenye hatua moja kuelekea hatua nyingine. Lakini hii zawadi ya Bongo Zozo
Mchezaji noma
huyu mchezaji noma bwana, sijui atakuwa anatazama nini, kwa sababu naamini Bongo Zozo ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Taifa Stars, na ikifungwa goli yeye inawezekana akawehuka, unaelewa, kwenye fujo isiyoumiza.
ana fujo isiyoumiza. Yeah, nikija okay.
Sasa anazingatia nini sijajua.
Okay, nikija kwako Nguli, tunaona kwamba Sopu atakosekana. Hii ni nafasi pia kwa Kapombe pia anakosekana, ni nafasi kwa wachezaji wengine, lakini pia tunaona kuna ingizo la mchezaji kama Tepsi Evans ambaye mara baada ya watu kulizungumza jina lake sana, hatimaye kocha Kim akaamua kumjumuisha katika kikosi ambacho kinakwenda kucheza dhidi ya Uganda kwa nia tiketi ya kwenda kucheza CHAN.
Kwangu Tepsi alistahili kwa sababu ya performance ya mechi mbili za ligi, amekuwa na performance bora sana, lakini namfahamu tangu akiwa bwana mdogo, ni mchezaji ambaye alikuwa na uwezo mzuri sana. Isipokuwa tu ni kwamba tumekuwa na changamoto ya kutoamini sana kwa vijana wadogo dogo sana kuingia kwenye timu ya kwanza. Lakini kwa kumuita tu peke yake inatosha na kuna kitu ambacho anaenda kuongeza kwenye timu. Sopu, changamoto nyingine hii. Inawezekana George Mpole akacheza, inawezekana mwingine akacheza, lakini Sopu naye alikuwa na nafasi yake kwenye timu. Kukosekana kwake kuna kitu kimekosekana. Huwezi ukasema kwamba hakuna kilichokosekana, hapana.
Tunaona kwenye michezo kadha ambayo alicheza pia akiwa na Taifa Stars aliweza kufanya vizuri.
Amefanikiwa kufunga. Yes, amefanikiwa kufunga na amefunga karibu michezo yote miwili.
Kafunga yote.
Amefunga michezo yote miwili. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo tunakosa mtu ambaye alikuwa na mchango kwenye timu. Lakini huwezi ukawa umesimama tu kwenye kumkosa mtu, tunamkosa itakuwaje, itakuwaje, hapana. Lazima timu icheze, lazima wengine waliopo wacheze, kupambana kwa ajili ya kufanikiwa. Tunaenda kucheza dhidi ya Uganda. Uganda ni moja kati ya timu bora kabisa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ngumu, ni mechi ambayo kimsingi ukiangalia ligi yao na ya kwetu, ligi yetu iko vizuri. Pengine hiyo inaweza kuwa ni motisha nyingine kwa timu yetu ya taifa kuweza kufanya vizuri. Ingawa kwa Uganda kuna baadhi ya wachezaji wanaweza wakawakosa, either ikawa ndio mechi yao ya mwisho au wakawakosa kabisa, kwa sababu mtu kama Bobos anahusishwa kwenda kuna nchi moja, yes, nchi moja barani Ulaya anakwenda kwa ajili ya amesajiliwa kule.
I'm not sure kama yupo.
Kwa hiyo unaweza kuona pia kukosekana kwake inaweza kuwa pia ni advantage, kwa sababu ni moja kati ya viungo wazuri sana. Lakini inawezekana akawepo au inawezekana ndio ikawa ndio mechi yake ya mwisho kabla hajaondoka. Lakini nafikiri hakuna namna, hakuna jinsi, tunataka kuwa bora, lazima tushinde mechi, twende katika mashindano ya CHAN. Tuna mechi mbili, ya hapa na ya Kampala.
Na nyumbani tarehe 3.
Lakini unapokuwa nyumbani unakuwa na mashabiki wako, unakuwa na mazingira yako, ni vyema ukashinda. Na kushinda tu sio kushinda tu peke yake, kushinda kwa idadi kubwa ya goli ambayo inaweza kwenda kukusaidia kama endapo utakutana na hali tofauti katika uwanja wa ugenini.
Tukishuhudia kile ambacho kimeweza kutokea katika ligi kuu ya NBC ambayo inaonyeshwa mubashara kupitia hapa Azam TV. Tumeona ushindani mkubwa ambao umeweza kujitokeza katika michezo ya mzunguko wa kwanza ikiwa ameshafungwa zaidi ya mabao 20 katika michezo miwili tu. Je, tutegemee pressure ile ama kasi ile waliokuwa nao wachezaji wetu katika ligi kuu hawa sasa ambao wameweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa, tutegemee kwamba watapeleka mikiki mikiki ile katika upande wa timu ya taifa tupate matokeo Jumapili?
Swali liko very tricky. Nafikiri ulichokizungumza hapo ni improvement.
Ukizingatia, niongezee kitu kingine hapo, ukizingatia pia kwamba dirisha la usajili bado halijafungwa.
Msimu Nafikiri kwanza kuna improvement ya kutoka msimu uliopita kuja msimu huu. Msimu uliopita ligi ya kati inaanza, hizi raundi za kwanza yalifungwa magoli 10. This time imefungwa magoli 20.
20.
Maanake timu nyingi zimeimprove kwenye safu ya ushambuliaji, right? Na ukirejea, yes, na mwalimu pia hakuwa mchoyo kuweza kujumuisha wachezaji wote ambao wamefanya vizuri kwenye raundi ya kwanza na raundi ya pili.
Na sare zilikuwa 2 tu, ukumbuke.
Sasa kwenye national team ni tofauti sana na level ya club.
Upande wa klabu.
Kila club ina falsafa yake ya kucheza na national team inajumuisha wachezaji cream wa taifa fulani au wa taifa Tanzania kuweza kuwa pamoja, kuweza kuofa kile ambacho wamekuwa nacho. Mwalimu naye ana utaratibu wake wa namna ambavyo ya kucheza, si ndio? Inawezekana tukamwona George Mpole mzuri, Sopu, Tepsi na wengineo wengi, lakini mwisho wa siku wakija kwenye package ya national team haupati huo ubora kama namna ambavyo tunaushuhudia kwenye timu zao, kwa sababu kwenye timu zao wanakaa muda mrefu na baadhi ya watu wanazoeana, wanajua namna bora ya kuwalisha na wale kuwa hatari.
Lusajo.
Kwenye national team unategemea vipaji vikubwa walivyokuwa navyo waje kuofa. National team mara nyingi huwa inatumia muda sana kuja kuclick na kuwa kwenye ubora, kila mmoja kujua nani na nani wanachezaji. Nilifurahi sana kwenye hizi mechi zilizopita kumuona Sop ameweza kutengeneza muunganiko mzuri baina yeye na kina Kibu Dennis. Unaona kuna namna nzuri alikuwa anamtengenezea na kuwa kwenye maeneo hatari, lakini bado sioni ni mechi ambayo itakuwa tunatazama sana idadi ya magoli ya Premier League ambayo tunayahamishia kihisia kwenye wachezaji ambao wamefanya vizuri kuhamishia kwenye national team. Hii ni mechi ya mahesabu, unahitaji kushinda, yani you must win the game, na hakuna namna nyingine nzuri ambayo unaweza ukaizungumza ya kuqualify ni kuona wachezaji wote wanapaswa kujitoa kwa 100% kwa kadri namna ambavyo watakuwa wamejaliwa ili tuweze kushinda. Muunganiko ni jambo, sio jambo dogo.
Kwa kifupi Nguli, tunaweza kusema kwamba hata kama muunganiko utakosekana, lakini tunachokihitaji ni matokeo tuweze kufuzu.
Yeah.
Inawezekana pia ikawa hivyo.
Tunatakiwa kushinda. Yaani tunatakiwa kushinda. Naamini kwa sababu timu yetu ina wachezaji wengi ambao wanacheza ligi moja. Fakta ya kucheza kwenye klabu moja na kukutana na watu tofauti tofauti, hiyo ni fakta muhimu. Lakini wengi wanafahamiana, wengi wanakutana mtaani, wengi wanacheza off season, unakuta wanacheza pamoja kwenye hizi timu za mtaani. Kwa hiyo naamini watafanya vizuri kutokana na kujuana kwa asilimia kubwa, kwa sababu wachezaji wetu uzuri wake ni kwamba ni wachezaji ambao leo watakuwa Namungo, kesho watakuwa Biashara, kesho kutwa watakuwa Mtibwa, kesho kutwa watakuwa wapi. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yeye anayajua. Kwa hiyo siamini kwenye vingine tofauti na kwamba tunaweza tukapambana na tunaweza tukapata matokeo dhidi ya Uganda.
Ni wachambuzi wangu hao Rashidi pamoja na Nguli, kama ambavyo umeweza kuwasikia wakizungumzia mambo mbalimbali kuelekea katika mchezo wa Jumapili dhidi ya Uganda. Tuelekee sasa katika klabu ya soka ya Simba ambapo baada ya safari ya takribani saa 8 hatimaye kikosi cha Simba wekundu wa Msimbazi kimewasili salama mjini Khartoum nchini Sudani tayari kwa ajili ya michezo yake miwili ya kirafiki itakayochezwa Agosti 28 pamoja na 31. Safari ya Simba ilianza saa 10 alfajiri ya leo na kufika Addis Ababa, Ethiopia majira ya saa 6 na 12 dakika 40 asubuhi kabla ya kuanza safari ya kuelekea Khartoum saa 4 asubuhi na kuwasili mjini humo majira ya saa 6 kamili mchana. Kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi kitafanya mazoezi kesho kabla ya kesho kutwa kucheza katika mchezo wake wa kwanza wa kirafiki dhidi ya mabingwa wa Ghana, hapa nikiwazungumzia Asante Kotoko. Lakini pia Simba atakuwa nchini humo kwa takribani siku 5 ikiwa ni mwaliko maalum walioupata kutoka kwa mabingwa wa Sudan Al Hilali ambao watakabiliana nao katika mchezo wa pili wa kirafiki mnamo Agosti 31. Na kwa taarifa zilizopo ni kwamba watakaporejea nyumbani kuna uwezekano pia wakawa na mchezo mwingine wa kirafiki.
Okay, rafiki.
Kwa hiyo hiyo ndiyo habari ambayo imeweza kujiri katika upande wa klabu hiyo ya soka ya Simba. Lakini pia mwanachama na shabiki wa Simba Sports Club Azim Dewji amepokea kwa furaha mwaliko waliopata Simba kwenda kucheza mechi za kirafiki nchini Sudan, kwani zitasaidia kuweza kuiandaa timu kwa michuano ya kimataifa pamoja na ligi kuu ya NBC.
Kwa kweli ni heshima kubwa Simba kupewa kwenda kushiriki. Hiyo inaonyesha wazi kwamba Simba ni jina kubwa kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo ni heshima, lakini vile vile itawasaidia sio tu Simba, hata Asante Kotoko na Al Hilal itapata mechi za kirafiki na wataweza kupima kwamba standard ya mabingwa au ambayo wanashiriki ni kiasi gani, ili na wao waweze kuangalia makosa yao na kujirekebisha. Lakini kwa upande wa Simba nasema ni muda mzuri kuweza kuangalia kuna wachezaji wengine ambayo juzi wamekuja ili waweze kuzoeana na kuelewa mfumo wa mwalimu. Manake mwalimu ni mpya, atakuwa na maelekezo yake, na kila timu, kila mechi ambayo wanacheza ya kirafiki basi inawaongezea maarifa na kurekebisha makosa ambayo huwa inatokea. Kwa hiyo wanasema itawasaidia kote kote, itawasaidia kwenye mechi ya ligi na itawasaidia kwenye mechi ya klabu bingwa.
Mdhamini wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Azim Dewji akizungumzia michezo miwili ambayo Simba anakwenda kuicheza ya kirafiki. Nikija kwenu, tunaona kwamba tunapozungumza na Ahmed Ally katika mahojiano mbalimbali hapa, tunapomsikia rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba, tunapomsikia kiongozi yoyote yule wa klabu ya soka ya Simba anapozungumza, kubwa ama kubwa wanalokuwa wanalihubiri ni michuano ya kimataifa, nikizungumzia kwa upande wa Champions League ambapo ndipo anakwenda kushiriki. Je, michezo hii miwili itakuwa na mchango gani kuelekea kwa Simba katika upande huo?
Nafikiri itakuwa na mchango mkubwa kwa sababu Zoran amepewa timu na amepewa target binafsi. Kandarasi ya Zoran na target ya Simba inaonyesha ni tafsiri kubwa kwa maana ya uwezo wa Zoran anaweza kuiachieve hiyo aim ya Simba, right? Na kama asingekuwa anaweza kuachieve aim ya Simba, maana yake asingekubali hicho kibarua. Sasa na zipo tetesi nyingi, taarifa tofauti tofauti. Zoran anajaribu kudemand baadhi ya watu waendelee kuongezwa kwenye timu na wengine, manake anaonekana bado hajaridhishwa na muda ambao amekaa na timu kwenye kipindi chote ambacho alikuwa Misri. Inawezekana labda pengine kwenye hichi kipindi cha international break kawa Simba kwa kutokana na mahusiano mazuri na timu ya Al Hilal, yes, itaenda kuwapa nafasi nyingine zaidi ya kumpa mwalimu option ya kuona namna gani bora, hata kama club haitamletea mtu ambaye yeye anamhitaji, ajaribu kuopti.
Al Hilal
Mimi huwa naamini sana kwenye mfumo, yani timu inapokuwa na mfumo mzuri, no matter what mchezaji mpya atakuja kwa kipindi gani, as long as huyo mchezaji atakuwa na talanta kubwa, atalazimika kuadapt falsafa ya club ili kuweza kuperform. Lakini ukitegemea kipaji cha mchezaji in different kwenye falsafa ya club, anawezekana akaja akakupa vitu tofauti. Akija kuwa flop, manake utakuwa unajiuliza maswali mara mbili. Lakini as long as club ina mfumo mzuri wa uchezaji, manake mchezaji yoyote anapaswa kuenda pale atalazimika kuadapt huo mfumo na kuperform. That's why nafikiri kipindi hiki cha Zoran atakitumia kuweza kujiweka vizuri, kwa sababu nafikiri wakitoka hapa wataelekea Malawi kwenda kucheza na Big Bullet, right?
watarudi kwanza hapa Tanzania, then baadaye ndo kutakuja kwenye ratiba hii nyingine.
Yeah.
Nikija kwako Nguli, tukitazama michezo hii, mchezo dhidi ya Asante Kotoko lakini mchezo dhidi ya Al Hilal, je, inaweza ikawa ni kipimo kwa kocha Zoran Maki kuweza kufanya yale ambayo anahisi anaweza kuyafanya kabla ya kwenda katika michezo ya kimataifa?
Ina tafsiri yake ni kwamba mwalimu hakupata mechi za kutosha kabla ya ligi kuanza. Sasa matokeo yake ni kwamba unajikuta unatengeneza mbinu ndani ya ligi, ndani ya mechi za ligi. Inakuwa changamoto kidogo. Ndio maana sikushangaa kuona mwalimu amesema anatakiwa aende akacheze hii michezo. Lakini ukiangalia Simba ina wachezaji wasiopungua 7 ambao wameingia kwenye kikosi. Maana yake ni kwamba na wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi ni wale ambao ni unaweza kusema ni top players wale kwenye vilabu ambavyo wametoka. Ukiangalia Okla, ukimwangalia Okwa, ukiangalia akina Dejan, pengine ni watu ambao kwenye vilabu vyao walikuwa wanafanya vizuri.
Legend.
Na wachezaji ambao umewachukua unatarajia waingie moja kwa moja kwa kikosi cha kwanza. Lakini mchezaji hawezi kuja tu kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Utahitaji mechi, utahitaji kutengeneza mazingira yeye kuingia kwenye kikosi. Na ni kweli inawezekana pamoja na kwamba Simba wamekuwa na performance nzuri katika hii michezo miwili ya ligi kuu, lakini bado Simba si wale ambao unaweza kuwazungumza kwenye ukubwa huo. Yaani kwa maana kwamba performance yao bado kuna maeneo kama hayaridhishi hivi. Sasa unaendaje kutengeneza mazingira kama hayo ya kuwa bora? Lazima upate mechi nyingi.
Na mechi nyingi unazipata wakati gani? Huwezi kutengeneza timu wakati uko kwenye ligi, kwa sababu kwenye ligi unaweza ukapoteza. Ukipoteza maana yake mwisho wa msimu unaweza ukapoteza kitu. Kwa hiyo hii ni nafasi nyingine ya mwalimu kwenda kucheza, na anakwenda kucheza kwenye timu ambazo inawezekana wakaja kukutana kwenye ligi ya mabingwa. Inawezekana zikawa ni kipimo tosha, kwa sababu Asante Kotoko ni mabingwa wa Ghana. Ni moja kati ya timu kubwa sana barani Afrika, japo miaka hivi karibuni imepoteza ule umaarufu wake kutokana na changamoto mbalimbali. Al Hilal Omdurman moja kati ya timu kubwa sana nchini Sudani na ukanda huu. Kwa hiyo na ndio mabingwa watetezi pia.
Ndio mabingwa watetezi.
Kwa hiyo unaweza kuona ni moja kati ya vitu ambavyo wanavifanya mwalimu, ameangalia pia na aina ya timu ambazo anaenda kukutana nazo kwamba zinaweza kuwa ni kipimo sahihi kwa yale mashindano ambayo wao wanakwenda kushiriki kwa maana ya ligi ya mabingwa.
Ni wachambuzi wangu hao Rashidi Hamisi pamoja na Michael Johnson Nguli, kama ambavyo umeweza kuwasikia wakizungumzia kuhusiana na kambi ya klabu ya soka ya Simba, lakini pia michezo miwili ya kirafiki ambayo wanakwenda kuicheza. Tupate kwanza mapumziko mafupi, tutakaporejea bado yapo mengi ya kuyafahamu hapa katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, ukiwa nami Akida Kilango. Asante kwa kuendelea kuitazama makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, nikiwa sambamba na wachambuzi wangu Rashidi Hamisi pamoja na Michael Johnson Nguli. Tukiendelea kuangalia yale ambayo tumekuandalia siku ya leo katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, timu ya Yanga Sports Club inaendelea na maandalizi ya michuano ya kimataifa pamoja na michezo ya ligi kuu ya NBC, ukiwemo mchezo unaofuata dhidi ya Azam FC, ambapo wameweka wazi kuwa katika kipindi hiki cha mapumziko ya kalenda ya CAF wanatarajia kuwa na michezo kadha ya kirafiki.
Programu ya kocha ilivyo na maandalizi yanavyofanyika, kama ambavyo unaona leo tuko gym. Baada ya hapo kuanzia kesho tutakuwa kwenye training za uwanjani. Naamini baada ya takriban wiki moja kufanya hivyo kutakuwa na uhitaji wa kuona ni kwa kiasi gani kile ambacho kimeweza kufanyika hapa kimeweza kuingia kwa wachezaji. Kwa hiyo kocha atahitaji mchezo wa kirafiki au michezo wa kirafiki kulingana na mwenyewe yeye atakavyoona. Kwa hiyo nadhani hilo litakuwa wazi na muda huo utakapofika tutawajulisha nani ambaye tutacheza naye, lakini kwa programu ilivyo lazima kutakuwa na mchezo wa kirafiki au michezo ya kirafiki. Wachezaji wawili ambao hawajaonekana tangu ligi kuanza, kwa maana ya Crispin Ngushi ambaye alikuwa amefanyia operation, nadhani unamuona ameanza kidogo kidogo mazoezi. Lakini pia kwa Yusuf Athmani naye tayari ameshaanza mazoezi, yuko na timu hapa kama ambavyo unaweza ukamuona. Lazarus Kambole watu hawajamuona, lakini yeye nadhani anakaribia kurejea kabisa. Kwa hiyo majeruhi, hali za majeruhi zinaendelea vizuri na baada ya muda tunatarajia kuwa na kikosi chetu full kabisa kikiwa hakina majeruhi, kama hakutakuwa na mengine ambaye anaweza akapatikana. So tutakuwa na full squad very soon na nadhani ushindani ule kwenye kikosi utaongezeka na kazi itabaki kwa kocha kuona nani ambaye atakuwa tayari kuweza kukiwakilisha kikosi kwa wakati husika.
Tumesikia kile ambacho kinakwenda kujiri katika klabu ya soka ya Yanga, nao pia wapo katika mikakati ya kuweza kupata michezo kadha ya kirafiki, na imani kiukubwa kwa wanayanga ni kuiona timu yao ikifanya vyema katika michuano ya kimataifa, na imani pia ndio sababu Profesa Nabi amehitaji kupata michezo ya kirafiki, Profesa Nabi, ili aweze kufanya vyema katika michezo inayokuja.
Umehitaji?
Ni kweli. Unajua moja kati ya vitu ambavyo vinawapa wakati mgumu pia walimu wakati mwingine ni wachezaji, baadhi ya wachezaji kuchelewa kuja kwenye timu. Kuna wachezaji ambao wamesajiliwa hawana hata miezi mitatu kwenye timu, hawana hata miezi miwili kwenye timu, na timu ili ije kuwa sawa zaidi, yani kwa kitaalamu zaidi, kwa wenyewe wenye mpira wao wanasema baada ya siku 90 kuanzia miezi mitatu na kuendelea ndio timu inaweza kuwa sasa iko kwenye ile standard ambayo mwalimu alikuwa anaitaka. Kwa hiyo hizi mechi zipo kwa ajili ya kujaribu kuangalia sasa kwamba timu inachezaje, nani anaweza kucheza na nani, mfumo upi ambao unaweza ukawa uko bora zaidi kuutumia, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Lazarus Kambole yupo kwenye timu, ingawa bado hajaanza kucheza. Tumeona pia Walter anazungumzia hapo kuhusiana na pengine anaweza kurejea hivi karibuni, lakini yupo Ngushi pia ambaye bado hajafanikiwa kupenya kwenye kikosi. Msimu uliopita Yanga walikuwa wanatumia formation ambayo inamhusisha mshambuliaji mmoja tu ambaye ni Fiston Mayele. Lakini idadi iliyoongezeka washambuliaji, unaona pengine mwalimu anaweza kwenda kubadilisha mfumo kwa ajili ya kuweka angalau double striker. Kwa hiyo hivi vitu vyote sio mazoezini, hivi vyote unavifundisha mazoezini, alafu mechi ndio kama unaenda kuwa mtihani kwamba huyu mwanafunzi amenielewa ama la. Kwa hiyo nafikiri changamoto ambayo ilikuwepo ni kutopata mechi nyingi, na kweli waliweka kambi ya Viki.
Lakini walicheza michezo kadhaa kama sio minne mitano, inaweza kafika hivyo, sina hakika sana, lakini walicheza baadhi ya timu ya mechi ambazo zilikuwa ni mdo mule ndani.
Ikiwemo na Namungo.
Yes, ikiwemo Namungo pia nakumbuka ilikuwa African Lyon kama nitakuwa niko sahihi, Friends Rangers nakumbuka kama ilikuwa mojawapo. Kwa hiyo inawezekana bado mwalimu hajataka kile ambacho yeye anataka kuingiza kwenye timu, na hasa ukiangalia wana ligi kuu, wana kombe la shirikisho la Azam, lakini kikubwa zaidi wana Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo ni muda mrefu kidogo hawajafanikiwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo nafikiri wao pia wanaona kwamba ni muda wetu kutengeneza timu na kwenda angalau sasa kwenda kupambana katika ligi ya mabingwa kufikia hatua fulani.
Tumemsikia Walter Harrison kile ambacho amekizungumza. Kubwa ni kupata michezo kadhaa ya kirafiki, lakini pia wanaelekea katika ile dabi ya Dar es Salaam ambapo watakipiga dhidi ya Azam FC.
Hivi inaitwa dabi ya Dar es Salaam, inaitwa Mzizima.
Dabi ya Mzizima.
Dar es Salaam Derby.
Wanakwenda kukipiga pia.
Yes, ni of course ni itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu mimi narudisha tu kumbukumbu zangu nyuma. Last time Yanga alikuwa kwenye nyakati ambazo alienda kuharibu ufalme wa Azam kwenye mechi ile ambao walikutana pale. This time Azam ya msimu uliopita sio Azam ya msimu huu. Naamini kazi itakuwepo, lakini maandalizi, unajua unapofanikiwa kwenye kiwango kikubwa sana, shida huwa sio kufanikiwa, shida huwa ni namna gani unaweza kumaintain yale mafanikio uliokuwa nayo. Hiyo ndio kazi kubwa aliyokuwa nayo Nabi kwenye kikosi chake cha Yanga Afrika.
Tukiangazia kwanza katika michezo hii ya kirafiki, michezo dhidi ya Azam tutakuja kuangalia baadaye. Kwa michezo hii ambayo coach Nabi anahitaji.
Yes. Ndo nakwambia kwamba yani namna bora ya kuweza ku maintain hiyo status ya kuwa hapo juu haiwezi kuwa kazi rahisi, na bahati nzuri wamemuongezea watu wengi sana kwenye safu ya ushambuliaji, na bado namuona Nabi akiendelea kuwa muumini mkubwa wa mfumo wa 4-2-3-1. Kwa sababu mechi mbili ambazo Yanga imecheza nimeona alianza Makambo, akaja akatoka, baadaye akaja akacheza Mayele, naye wamekuwa akijaribu kufanya mabadiliko, ila mabadiliko makubwa anafanya kwenye nyuma ya mshambuliaji hapa, ambapo yupo Aziz Ki, Bernard Morrison, Faisal Salum, na changamoto nyingine ni namna gani anawatumia wale holding, Gael Bigirimana, Khalid Aucho, nani Zawadi Mauya, anawatumia kwa namna gani?
Faisal.
Nafikiri kama atapata mechi nzuri anaweza kufanya testing nyingine ya wachezaji ambao hawajawatumia kwenye hizi mechi mbili za ligi, ikajaribu kumpa ni kipimo gani kizuri ambacho anaweza kuwa na best selection ya timu. Unajua unaweza ukawa na timu nzuri na ukawa na mfumo mzuri, lakini ukawa na uchaguzi mbaya wa wachezaji ukapoteza mechi, unaelewa? Lakini ukiwa na mfumo mzuri, ukawa na uchaguzi mzuri wa wachezaji na wachezaji wakakuofa sanaa nzuri kiwanjani, manake unakuwa na furaha muda wote. Nabi alikuwa kwenye nyakati ngumu sana mechi ya Polisi, kama kuna mtu alifuatilia hii mechi, kwa sababu Polisi kipindi cha kwanza walimudu Nabi kwa asilimia si chini ya 90 kwenye namna ambavyo walikuwa wanacheza, lakini bahati mbaya baadaye Polisi kipindi cha pili wakaanza kuwaingia wachezaji, wakaanza kucheza rafu, na baadaye baada ya kapteni wao kupata kadi nyekundu, mechi ndio ikawa imefia pale na Yanga wakachukua utawala, wakaonyesha ukubwa waliokuwa nao. Lakini so far bado naamini Nabi nafikiri anahitaji mechi za kirafiki kuweza kuona anawezaje kuwaingiza kwenye rotation wachezaji ambao hajawatumia kwenye ligi.
Kwa kweli zungumzia Azam FC, sasa nakwenda kukufahamisha kubwa ambalo la kwenda kujiri kwa matajiri hawa jiji la Dar es Salaam. Upo tayari?
Wale matajiri kaka, niko tayari.
Sawa. Ni kwamba timu ya Azam FC kesho inataraji kusafiri kwenda visiwani Zanzibar kucheza michezo ya kirafiki watakapokipiga dhidi ya timu ya taifa ya Ng'ombe. Itakuwa ni mchezo mmoja wa kirafiki huo. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Azam FC Thabit Zakaria Zaka Zakazi amesema mchezo huo ni muhimu na utakuwa na ushindani, kwani utafanyika siku ya kilele cha tamasha la timu ya taifa ya Ng'ombe ambalo kwa mwaka huu limefanyika kwa mara ya kwanza.
Kesho tutakuwa na mchezo wa kirafiki kesho tarehe 27 ya mwezi huu wa 8 dhidi ya Taifa Jang'ombe kwenye uwanja wa Amani Zanzibar. Ni mchezo wa kirafiki. Sisi kwetu tunautumia zaidi kiufundi kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya timu yetu, lakini wao zaidi ya hivyo, wao wana tamasha lao. Kwa hiyo ni mchezo wa kunogesha tamasha lao kama ambavyo imekuwa utamaduni Tanzania sasa hivi.
Kila timu inakuwa na tamasha lake na wao ndio tamasha lao hili. Kwa hiyo tutakuwa na mchezo pale. Baada ya huo mchezo tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi kuangalia ni namna gani timu yetu imepiga hatua kwenye kile ambacho mwalimu alitaka kukiweka kwenye timu baada ya mazoezi ya siku mbili tatu. Kile ambacho kitaonekana kwenye mchezo huo kitarekebishwa kwenye uwanja wa mazoezi, halafu tutakuwa tena mchezo mwingine wa kirafiki tarehe 30 hapa Azam Complex dhidi ya Ultra Solar 7, timu ya kutoka Djibouti. Tutacheza nayo hapa tarehe 30, na baada ya huo mchezo tutarudi tena kwenye uwanja wa mazoezi kuangalia maendeleo baada ya hiyo mechi, na tuwe tayari sasa kwa kurejea kwa ligi.
Kwa upande mwingine, Thabit Zakaria amesema licha ya kutoa sare kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold, wameridhishwa na mchezo waliocheza kwa kuwa timu ilitengeneza nafasi nyingi ambazo hazikuweza kuzaa magoli, lakini kwa sasa watapambana kuhakikisha kwamba nafasi hizo zinageuka kuwa magoli kwenye mechi zinazofuata.
Au nyingine, yawezekana timu yetu bado haijashika kasi ambayo inatakiwa iwepo, kwa sababu mara nyingi mwanzo wa msimu timu nyingi huwa hazina kasi sana, kwa sababu inajiandaa na marathon. Kila kwa timu ambayo inajua ligi ni marathon, haianzi ligi kwa kusprint, inaanza kidogo kidogo, alafu itashika kasi baadaye. Kwa hiyo sio kuna kingi kubwa sana cha kusema kwa sasa. Hatukushinda mchezo wa pili dhidi ya Geita, lakini tulicheza vizuri pia na nafasi tulizitengeneza nyingi mapema sana, tungeweza kuimaliza mechi mapema sana. Kwa hiyo hivyo vitu vinatia moyo, kwa sababu mwisho wa siku matokeo haugarantii, ila unaweza kugarantii kucheza vizuri. Unafanya mazoezi ili ucheze vizuri na unaandaa pattern ya kucheza vizuri. Matokeo yanatokana na kubadilisha nafasi kwa magoli. Sasa hiyo nafasi, kubadilisha nafasi kwa goli, huwa hamna formation. Ni mtu inapomkuta hiyo nafasi aweze kumalizia yeye. Lakini kuitengeneza hiyo nafasi inatakiwa formation, na formation inatengenezwa kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa sababu nafasi zilitengenezwa ni jambo zuri sana. Sasa kumalizia nafasi kwa magoli pia ni jambo lingine, lakini linamhusu mtu mmoja mmoja, lakini pia linaweza kufanyiwa kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Na sisi tuna mwalimu wa washambuliaji na ndo kazi yake anafanya kwa sasa.
Ni Thabit Zakaria huyo, kama ambavyo tumeweza kumsikia kubwa akizungumzia mchezo dhidi ya Taifa Jang'ombe, lakini mchezo mwingine wa tarehe 30 pale Azam FC, matajiri hawa jiji la Dar es Salaam watakapokipiga na timu kutoka kule Djibouti. Tukiangazia habari nyingine katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, kocha msaidizi wa kikosi cha Namungo FC Jamhuri Kihwelo Julio amesema bado hawajafunga dirisha la usajili msimu huu na wanatarajia kuongeza wachezaji wawili kutoka Simba kwa ajili ya kuweza kuimarisha kikosi chao. Muhammad Nyaulingo anakuja na taarifa zaidi.
Kocha Kiwelo amebainisha hayo mara baada ya kumalizika kwa mazoezi ya jioni ya leo kwenye viunga vya Azam Complex, na kwanza akaeleza mwenendo wa kikosi chake kwa sasa.
Mwenendo wa kikosi chetu tunakwenda vizuri, na hasa ukichukulia mechi ya kwanza tulicheza wazawa watupu bila kuwa na professional wetu, lakini mechi ya pili tulicheza na maprofessional wetu tukapata result ya kushinda goli 1-0. Ongezeko la wachezaji wetu wapya ambao walikuwa hawajapata vibali, kupata kwao kutatuongezea nguvu na timu yetu itakuwa ya kutisha katika mechi zinazokuja.
Kuhusu swala la usajili, Julio anasema
Kuna uwezekano tukapata wachezaji wawili kutoka Simba kwa mkopo, kwa sababu Simba wamesajili wachezaji wengi, lakini hilo nafikiri linafanywa kazi na uongozi wa juu ukiongozwa na Mheshimiwa Twaha Mpembejo. Lakini vile vile niseme tu kwamba kuna wachezaji ambao tulikuwa tumewaangalia.
Shauku kubwa ya wachezaji ni kuona wanarejea kwenye uwanja wao wa nyumbani baada ya kukosa kwa takribani msimu mmoja.
Kwa niaba ya wachezaji ni faraja kubwa tunaporejea nyumbani. Naamini wapenzi wa Namungo wana shauku kubwa kutuona kwa sababu wamemisi uwepo wetu.
Kuimarika kwa uwanja wetu wa Ruangwa, sasa tutarejea nyumbani na tutacheza kwenye uwanja wetu wa Ruangwa.
Kwa hali ya uwanja wa Majaliwa hivi sasa, haina shaka mchezo ujao wa Namungo FC huenda ukapigwa kwenye dimba hili la Majaliwa kutokana na ukarabati mkubwa uliofanyika ikiwemo kuwekwa taa pamoja na nyasi bandia. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports.
Timu ya Simba Queens itashuka dimbani Azam Complex kucheza mchezo wa fainali ya michuano ya CAF kwa ukanda wa CECAFA dhidi ya She Corporate kutoka Uganda saa 1 usiku kesho, na mchezo huo kuonyeshwa mubashara kupitia Azam Sports 1 HD. Kocha mkuu wa Simba Queens Sebastian Mkomwa amesema mchezo huo hautakuwa rahisi, hivyo watapambana kuhakikisha wanapata ushindi kwa kutumia faida ya kuwa kwenye ardhi ya nyumbani.
Mechi ni ngumu kwa sababu moja ni kwamba ujue kwamba kwenye kundi letu hakuna timu iliyofungwa goli nyingi zaidi ya goli 6.
Kwa hiyo na wale Shea Corporate tunakutana nao sisi tumeshinda, tuwafunga goli mbili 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 bila. Naitazama mechi kwamba ni ngumu kwa sababu mtu hawezi kubali kwamba afungwe mara mbili. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba kwangu ni mechi ngumu, na wakati huo ugumu wa mechi unakuja kwa sababu kwanza ni fainali, alafu mwanzo tulikutana kwenye ligi ya kawaida. Ligi ya kawaida mtu anaweza kaichukulia kwamba kuna mechi nyingine inakuja, lakini fainali maana yake ni knockout game. Knockout game inakuwa ngumu sana kuzicheza kwa sababu inataka ucheze mchezo mmoja tu, biashara imeisha. Kwa hiyo ni kwamba naamini na nategemea kuuona mchezo mgumu, lakini naamini inshallah Simba itacheza vizuri, itacheza mwisho wa siku tuwe mabingwa. Mpaka sasa hivi ni kwamba nina majeruhi ya mchezaji mmoja tu ambaye hawezi kuonekana kwenye mchezo wa kesho, lakini wengine wote wapo na tuko vizuri, tumejipanga vizuri na watoto wanajua kwamba wanacheza mchezo wa fainali na wanajua kabisa kwamba Watanzania wanahitaji kuona kikombe kinabaki ndani ya nchi. Mimi nawaahidi Watanzania kwamba barabara zetu, viwanja vyetu, maji yetu, kwani tukose kikombe? Kikombe kinabaki nyumbani.
Kwa upande wa wachezaji wa Simba Queens wameomba mashabiki kujitokeza kwa wingi ili waweze kufanya vizuri katika mchezo huo wa fainali.
Training vizuri na anatuambia hatuwezi kuwa na dharau na hatuwezi kumdharau mtu yoyote yule, hata kama tumekutana naye na tumemfunga, lakini mechi haitakuwa rahisi kwa sababu tulishacheza nao na kila mmoja anamjua mtu madhaifu yake yako wapi. Kwa hiyo sio timu changa au sio timu ndogo ambayo tunaweza tukaibeza kwa sababu tuliifunga, hapana. Mimi nina imani siku hiyo ya kesho tutafanya vizuri na tutapambana ili tuweze kupata matokeo mazuri inshallah.
Uganda sio timu mbaya, ni timu nzuri. Kama unavyojua mara kwanza tulicheza nao tuliwafunga. Kwa hiyo lazima na wao wanapoenda wanajua wanakutana na sisi, lazima wajipange, wajue wanatuzuia vipi. Lakini na sisi pia mwalimu anatupa mbinu za kwenda kushinda pia mchezo wa kesho.
Naweza sema hiyo game haitakuwa ni game rahisi since tumekuwa nao kwa pool. Tuliwafunga fortunate and tuna hope kuwafunga tena, but najua itakuwa rahisi since kufunga timu mara mbili inakuanga ni ngumu sana.
Kwa upande wako wewe kama mchezaji wa Simba Queens, pengine unawaambiaje mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa fainali?
Naweza sema sasa hii ni time tunawa need most. Wakuje wajitokeze kwa wingi, watupe support yao since hiyo ndio kitu itatukeep, itatupea morale ya kushinda hiyo game juu tuko na badge mbili za kurepresent. Tuna represent Tanzania kama taifa na Simba kama club. So Watanzania wote wakuje watu support na Simba fans pia mkuje stadium tu support.
Siku zote mchezo wa ni kama marudio unakuwaga mgumu kwa sababu zile mbinu mbinu zinakuwa zishafahamika. So kama vile ndo tunakutana mara ya kwanza, mchezo utakuwa mgumu kulingana na vile tumekutana mara ya kwanza. Wao watatusoma sisi, vile vile na sisi kuna kitu ambacho tutaongezea cha ziada ili tuweze kushinda mara nyingine tena.
Timu ya Ndanda FC imeingia kambini kujifua kujiandaa na mashindano ya Championship ambapo dhamira yao ni kuhakikisha wanapanda ligi kuu msimu ujao. John Kasembe anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Katibu wa timu ya Ndanda Sports Club Suleiman Kachele amesema hayo wakati timu hiyo ikiwa kambini na kuanza mazoezi yake rasmi chini ya kocha wake Ngawina Ngawina.
Usajili uko karibu kwa 80%, tunaendelea mpaka dirisha likifungwa tunaweza kuwatajia wachezaji ambao tumewachukua kutoka kwenye timu mbalimbali. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunazalisha madeni kipindi cha usajili, lakini kwa sasa hivi wachezaji tulionao tumewasajili, kila mchezaji amepata stahiki zake zote. Plani ya kuuza ilikuwa ni plani yetu namba moja. Tulivyomaliza ligi tu, tulivyoona tumpitia changamoto, tukaona kwamba timu tuiuze, lakini hatujawahi kuuza mpaka dirisha linakaribia kufungwa.
Mipango ni timu kupeleka nani katika ligi kuu, kwa sababu tumesajili vizuri na hatuna sababu ya kusema tuna timu mbaya, tuna timu nzuri.
Hivi karibuni timu hiyo ilitangazwa kuuzwa kwa kutokana na ugumu wa uendeshaji wa timu hiyo. Hawa hapa ni baadhi ya mashabiki wa Ndanda FC wanaeleza kuhusu timu yao.
Ya watu wengi wa mkoa wa Mtwara kwanza wamefurahi kuiona timu yao kwa awamu nyingine tena, kwa sababu katikati palikuwa na rumors nyingi nyingi, mara nataka kuuzwa, nataka kufanya nini, nataka kufanya nini. Kwa hiyo kitendo cha kuonekana Ndanda bado yuko Mtwara, wengi wao wamefurahi sana.
Matarajio yangu kwa timu yangu ya Ndanda jinsi ilivyofanya vizuri, kwanza kurejea kwenye ligi kuu. Hilo ndio tarajio la kwanza. Tarajio la pili ni kufanya vizuri tofauti na yale watu wanavyofikiria.
Nikiripoti michezo kutoka Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Michuano ya Dar es Salaam High School Basketball Tournament imeanza rasmi katika viwanja vya JMK ambapo lengo la michuano hiyo ni kuibua vipaji kwa vijana huku fainali ikitarajiwa kufanyika siku ya Jumapili.
Mashindano ambayo ya mashule, hasa shule zile za zilizoshiriki UMISETA ambao kitaifa ilifanyika Tabora. Kwa shule mojawapo zilizotoa wachezaji wengi ni hizi hapa ambazo tumekuja tumezishiriki. Sasa kuna watu ambao hawakwenda Tabora, lakini sasa walifanya vizuri lakini hawakupata nafasi ya kwenda Tabora. Kwa hiyo tumefanya hii ili watu wote washiriki wacheze. Na kwa kupitia hapa ndio tumepata wachezaji wengi. Kwa mfano Tabora kwa upande wa basketball, Dar es Salaam ndio ilichukua ubingwa kwa wavulana. Then wasichana ilikuwa mshindi wa pili, lakini mshindi wa kwanza kwa wasichana alikuwa Arusha, mshindi wa pili kwa wavulana ilikuwa Mwanza. Kwa hiyo hii hapa tunaibua vipaji, tunatengeneza timu kwa sababu katika humu humu tuna under 18 national team, under 16 national team, under 14 national team ambazo hizi tutazitumia kama taifa kwenda wataenda kutuwakilisha katika nchi zingine.
Michuano hii ukiangalia wanafunzi wengi wa high school wametoka kwenye UMISETA. Kuna baadhi ya wanafunzi hawakufanikiwa kwenda kwenye ngazi ya mkoa na ngazi nyingine. Michuano hii imeandaliwa kwa ajili ya kuendeleza kukuza vipaji vya wale wanafunzi ambao hawakupata nafasi zaidi, wapi wataonekana. Kwa hiyo ndo ikaja kamati husika ikaamua kuandaa haya mashindano kwa ajili ya kuendeleza kuonesha kwamba kuna watoto wana vipaji ambao hawakupata nafasi katika mashindano ya UMISETA ila vipaji wanavyo. Kwa hiyo wakaandaa haya mashindano kwa ajili hiyo.
Ni michuano ya basketball hiyo ambayo fainali yake inakwenda kupigwa siku ya Jumapili. Tukirejea katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, kabla ya kuhitimisha, kubwa ni kwamba kumetokea tanzia kwa upande wa wadau na wapenzi wa mchezo wa soka, ni kufuatia kutokea kwa kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha mpira wa soka pale Ubungo UFA, hapa nikimzungumzia Benjamin Mwakasonda. Ni wazi kwamba kwa familia ya watu wa mpira wa miguu tumepata pigo.
Kabisa kabisa, na sisi ni kaka yetu, tumefanya naye kazi kwa ukaribu sana UFM pale 107.3, lakini amekuwa mtu wa kutoa ushirikiano sana na alikuwa mjumbe wa kamati pale kamati ya utendaji pale Yanga na shabiki mkubwa na mwanachama mkubwa sana wa Yanga, lakini pia alikuwa mwenyekiti wa chama cha soka Ubungo UFA.
UFA
Kwa hiyo ni mwanafamilia wa mpira wa miguu. Ni taarifa ambazo zimetusikitisha kwa ujumla na tunamwombea huko aliko, kwa sababu wanasema mbele yake
nyuma yetu.
Nyuma yetu.
nyuma yetu. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi.
Inshallah, amin.
Nikija kwako Rashidi, taarifa hii mara baada ya kuipokea, ukizingatia kwamba palipo na ofisi za UFA ndo palipo uwanja wa Kinesi pale.
Wakinesi. Naam.
Kwa hiyo ni wazi kwamba kwa wadau wengi ambao wamekuwa wakifika pale kuangalia michezo mbalimbali, ilikuwa ni rahisi kuweza kuonana naye.
Haikuwa rahisi kuipokea kwa sababu Mwakasonda mimi alikuwa rafiki yangu sana. Sana, na ni mtu ambaye alikuwa ananishirikisha mambo mengi na tulikuwa tunazungumza mambo mengi. Yaani ni taarifa yake nimepewa nafikiri mchana wakati naandaa habari za alasiri. Haikuwa taarifa nzuri kwangu kwa sababu alikuwa ni mtu very smart, mtu ambaye alikuwa anapenda kuona maendeleo ya Ubungo, na mara kadha alikuwa anazungumza kuhusiana na development ya vijana kutoka mtaani, kujihusisha na masuala ya michezo, akiamini kwamba mpira ni sehemu kubwa ya ajira kwa sasa Tanzania. Tumempoteza mtu ambaye kwangu mimi naweza kumuelezea kama ni mtu ambaye alikuwa anatamani sana kuona idadi kubwa ya vijana, hasa eneo ambalo alikuwa akiliongoza Ubungo, liwe sehemu ya chachu ya kutoa vijana wengi zaidi kuelekea kwenye ajira ya mpira. Kwa hiyo ni masikitiko makubwa kama alivyozungumza Michael hapa, ni kaka yetu, tulikuwa tunafanya naye kazi bega kwa bega kwenye redio yetu ya UFM. Mtu ambaye ukimpigia simu mara moja alikuwa anapokea na kusaidia nje ya matatizo ya mpira, mnashauriana vitu vingi sana. Nafikiri Mwenyezi Mungu amechukua nafasi yake na sisi hatuna budi kushukuru kwa kile ambacho kimefanyika, na tutakumbuka mengi ambayo ametuachia.
Tunasema kwamba mbele yake nyuma yetu, na siku zote kazi ya Mungu haina makosa.
Nyuma yetu haina makosa ya.
Na imani kwamba kupitia vipindi vingine mbalimbali, basi mtazamaji wetu, lakini pia yule ambaye anatusikiliza kupitia UFM ataweza kujua taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kuhusiana na msiba huu. Kufika hapo hakuna la ziada katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia, akiwemo producer Muhammad Muhammad, mimi ni Akida Kilango na nilikuwa na wachambuzi wangu Rashidi Hamisi pamoja na Michael Johnson Nguli. Kwa pamoja tukutakie weekend njema.